Mimi nakuita muda wote unajifanya usikii. Si ndio eh?
Ah. Unajua bosi, sio kama nakudharau, sio kama nakudharau. Unajua ukiwa kule ndani kwanza unaanza kusikia vizuri. Kiswa, kiswa. Ile kiswa naisikia. Ila ya maneno mengine ya mbele yanaendelea kule unakuwa usikii. Basi nyumba inachanganya. Kwanza kuna uchawi. Unajua nilikuwa najitahidi kusikiliza, sema na kwa sisikii. Ulikuwa unasemaje?
Alafu sikia, acha masiala. Mimi nakuita vizuri tu unasikia.
Eh.
Lakini nikikuuliza nani kanywa soda yangu ndo unajifanya usikii.
Yaani kule kama vile kuna kitu cha kuzuia maneno ya mbele ndani. Huku kuna kitu cha kuzuia maneno ya mbele. Maana inawezekana mtu anaweza kusikia mwanzo, kule mwisho sikii. Nasikia kiswa, kiswa. Sasa kule mbele ndio sisikii.
Wewe tusifanyane uhuni. Huo uchawi gani usikie jina mambo mengine asisikie? Kweli?
Kama unabisha nenda wewe.
Sasa ngoja mke wangu akienda akirudi huko.
Tusifanyane watoto ndani. Huko. Kama umesema unasikia jina tu mengine usikii, sasa mimi ndo naenda.
Sasa
Usimweni.
Mke wangu. Mke wangu. Umesikia?
Anasikia.
Umesikia?
Vinaanzaga vizuri. Vinaanzaga vizuri. Vya kumalizia sasa. Shemeji.
Be.
Subiri uone. Shemeji.
Be.
Shemeji, unanisikia?
Ndio.
Sasa eti hiyo mimba yangu mimi au ya bosi SAMHONDA?
Jesus!
Hey! Shemeji.
Be.
Mimba hiyo mwenyewe mimi au bosi SAMHONDA?
Hey!
Shemeji.
Be.
Ujauzito mwenyewe mimi au shemeji SAMHONDA?
Kweli nimeamini mume wangu. Ndani usikii chochote, unasikia jina tu.
Achana hiyo. Dada, huyu bwana huyu tulikuwa tunamuita Sama Ukimwi. Huyu bwana tulikuwa tunamuita Sama Ukimwi. Sababu huyu bwana alitembeaga na Majuma, dada mmoja aitwa Mwajuma, Mwajuma Ukimwi. Kwa sababu alizaliwa na ukimwi, akasema na ukimwi na ukimwi, akatembea naye. Nashangaa mpaka leo yupo. Au anatumia zile dawa. Ah, jamani kweli, jamani dawa zipo. Ah, hela hizi zinafanya kazi. Wewe hujafa bado na ukimwi. Samu, hauna mamlaka. Samu bwana amenipa mamlaka kuongea hapa. Unataka kuongea nini? Muongo. Sasa nakupa nyingine. Achana hiyo. Kuna siku tuenda kufagia kule chini kule kwenye mikaratusi kule. Unajua form 1 tumemaliza sasa tuko form 2. Form 1 si wageni wageni. Form 2 sasa. Samu Msela. Eh, Samu Msela. Anainama anafagia. Kumbe huko nyuma nguo yake imetania. Alienda.
Hapo sikiza mwanangu.
Acha tu, acha, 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 acha. Unataka kuogopa nini? Unataka kuogopa nini? Sasa achana na hiyo. Achana na hiyo. Kuna demu wake mmoja alikuwa anaitwa nani? Mwajuma Ukimwi. Yule bwana baba yake alikuwa ana ukimwi, wanakasema bwana kapata ukimwi kwa wazazi. Yule sasa, huyu bwana alikuwa demu wake. Achana huyo. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Asema UTI. Huyo kila akienda kupimwa UTI. Kila akipimwa UTI akawa demu wake. Bwana UTI hauna UTI kweli wewe? UTI una? Wa acha. Unataka kuongea nini Samu? Acha, acha. Acha.
No, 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 no.
Naondoka.
Afadhali shem nimekukuta hapa. Yaani leo afe kipa afe beki, lazima unipelekee moto. Haiwezekani jana umenikwepa, juzi umenikwepa. Kweli leo lazima unipelekee moto. Yaani hapa unataka unipelekee moto.
Shemeji bana, acha masiala hapa. Unasikia? Acha masiala kabisa. Sasa shemeji, mimi nikupelekee moto.
Juzi nimekuambia unipelekee moto umenikimbia. Jana nimekuambia unipelekee moto nikimbia. Mimi nataka unipelekee moto. Yaani hapa leo lazima unipelekee moto. Lazima unipelekee moto.
Sawa. Sawa. Sasa kwani kakaangu yuko wapi?
Wewe acha masiala. Yaani mimi leo nataka unipelekee moto.
Sawa, sisi ndio hivyo nakuuliza kakaangu yuko wapi? Sawa mimi kukupelekea moto sio tatizo. Naweza kukupelekea moto vizuri.
Alafu mimi napeleka moto unajua. Eh. Yaani katika watu ambao napeleka moto, mimi napeleka moto vizuri hasa hasa, yani situmii vumbi lolote yani. Nakwambia.
Yaani ndio hivyo. Yaani hapa mimi nachokitaka tu unipelekee moto.
Eh.
Maana sitaki kila siku nanikwepa kwepa. Yaani hapa leo wewe mpaka unipelekee moto.
Sasa shemeji.
Ninachokitaka mimi unipelekee moto.
Sasa shemeji. Acha basi. Unajua hapa mazingira ya hapa sio mazuri, maana kwa jinsi ulivyo mtoto mzuri nini. Kakaangu kaacha vitu kama hivi yani mimi haina budi tu kuvivaa, unajua eh? Tafuta gesti nzuri. Yaani nakupelekea moto, na nakupelekea moto. Yaani shemeji haya utamsahau bla. Kupelekea moto wewe.
Shemu. Mambo ya gesi natoka wapi hapa? Maana mimi sikumaanishia hivyo. Mbona natoka gesi na mimi wapi na wapi? Mimi nimaanisha uende kwa Sauda ukachukue moto kaniwekee kwenye jiko langu. Mimi nikirudi tu nikute moto ushakolea, nianze tu kupika maana hapa nimetoka gengeni kununua vifaa.
Sasa shemeji unakuwa unanyosha maelezo kama hivyo. Sio mambo mengine unanyosha vitu vifupi vifupi inakuwa sio issue. Unaonyesha maelezo kama hivyo. Sawa, nimekuelewa.
Sasa.